Masahaba na umma wa Muhammad wanakuwa ni watu waadilifu, wasata, ummata wasata, umma ulio mbora muadilifu. Kundi hili Allah subhanahu wa ta'ala analielezea ndani ya Qur'ani akisema Muhammadun, zile aya ambazo nimekusudia kuzitaja baadhi yake nazitaja sasa hivi. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wale walio pamoja na yeye. Walio pamoja na yeye ni nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa pamoja na nani? Babu yako, mjomba wako? Alikuwa pamoja na Abu Bakar, alikuwa pamoja na Umar, alikuwa pamoja na Uthman, alikuwa pamoja na Ali. Sasa ukiangalia hawa watu wanne tu, Abu Bakar binti yake kamwozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa kwa Abu Bakar. Akimwona Abu Bakar ni rafiki yake kwanza, kabla hajapewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tangu utotoni ni marafiki, tangu utotoni kwao ni marafiki. Alipopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mzima wa mwanzo mwanamume aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar. Alipomwambia tu akakubali. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa binti wa Abu Bakar ambaye ni Aisha. Kwa hiyo akimwona Abu Bakar ni rafiki yake, mkwewe. Umar ibn al-Khattab yeye ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameoa kwa Umar ambaye ni binti wa Umar, Hafsa bintu Umar, mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uthman ibn Affan ameoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuozesha binti yake Ruqayya. Alipofariki Ruqayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha binti yake mwingine anaitwa nani? Umm Kulthum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na banati wanne: Ruqayya, Zainab na Umm Kulthum na Fatima mdogo, Fatima. Sasa hawa wawili Ruqayya na Umm Kulthum waliolewa na Uthman, na ndio maana sisi tumuita Uthman Dhunnuraini, Uthmani mwenye nuru mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa binti yake wa kwanza, akaishi naye tangu mwanzo huko wa Uislamu, na akafanya naye hijra, akaenda naye mpaka Habasha. Binti wa Mtume alifika Habasha, Uhabeshi. Uthmani na mkewe walikuja hapo, walikuwa ni miongoni mwa waliofanya hijra ya kuja Uhabeshi, wakakaa pale Ruqayya na mumeo Uthman, Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wakarudi Makka, wakaishi Makka mpaka hijra ya Madina, wakatoka Makka wakaenda Madina. Ile mwaka wa pili wa vita vya Badri, Bibi Ruqayya alikuwa akiumwaumwa, akiugua maradhi magumu magumu, hali ya mwisho yake, yani ikawa ni maradhi ya mauti yake. Uthmani hakwenda vitani, akabaki anamuuguza mkewe. Watu wako vitani, Mtume swalla salam hayuko Madina, yuko Badri huko, mtu binti yake afariki, Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume swalla salam arudi, amuozesha binti yake mwingine, basi nakupa Umm Kulthum. Nani alipata sharafu hii? Wewe umeamrishwa na Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam, atakapokujia mtu ambaye unairidhia dini yake na tabia yake umuozeshe. Sawa? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takum fitnatun fil ard wa fasadun aridun. Atakapowajieni nyinyi Yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake muozesheni. Msipofanya hivyo itapatikana fitna katika ardhi na ufisadi mkubwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuozesha Uthman hakuwa na sifa hizo? Jambazi tu amekuja amemuozesha, ndio hivyo basi. Kama mwaona kwamba alikosea alipomuozesha Ruqayya, je, kwa Ummu Kulthum? Na hajakosea sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, kabla ya kuwa ni mkwewe, ni ndugu yake, ni ibni ammi yake. Yeye baba yake Ali na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, ndugu, baba zao ndugu, na ni mtoto aliyemlea mwenyewe nyumbani kwake, pamoja na kwamba kinasab ni ibn ammi, huyu ni ibn ammi yake, lakini Ali alikuwa ni mtoto mdogo, amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, na akamuozesha binti yake Fatima, na akamzalia watoto wanne, wawili wa kiume Al-Hasan na Al-Husain. Al-Hasan akazaliwa mwaka wa pili, Al-Husain akazaliwa mwaka wa tatu. Na akamzalia vile vile Zainabu al-Kubra na Ummu Kulthum. Ummu Kulthum, Ali pia ana Ummu Kulthum. Kwa hiyo Ummu Kulthum bintu Ali ibn Abi Talib, ambaye ni binti wa Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Ummu Kulthum, huyu Ummu Kulthum binti Ali, baba yake ni Ali, mama yake ni Fatima, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa ni mke wa Umar ibn al-Khattab. Angalia watu wanapozunguka. Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu pia ameoa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nielewa ninachokisema. Umar ibn al-Khattab mtoto wake kamuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Hafsa. Yeye ameoa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Ali na Fatima. Katika wanawake waliomkalia eda, katika wanawake waliomkalia eda Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu baada ya kuuawa, alipouawa Umar, mwanamke aliyekaa eda miongoni mwao ni Ummu Kulthum. Alikuwa kwa mumewe nyumbani kwa Umar. Ali bin Abi Talib akaenda akamchukua binti yake, akasema atakaa nyumbani, njoo kae eda hapo nyumbani kwangu. Na nielewa ninachokizungumza eh? Kuonyesha ni watu kwanza kabla ya ule Uislamu wenyewe kuwa umewakusanya wao na mtume wao, kwanza kijamii tu walikuwa ni watu wa pamoja, jambo lao ni moja, wanaoleana, huyu kamuoa dadake huyu, huyu kamuoa mtoto wa huyu, huyu kaoa mjukuu wa huyu, wana ujamaa ndani yao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Muhammad ni mtume wa Allah na wale walio pamoja naye Muhammad ni wakali mno kwa makafiri, na ni ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana baina yao, wanahuruma jambo lao wao, wakikaa wakifanya mambo yao wayafanya kwa kuhurumiana, wana mapenzi na kuhurumiana baina yao. Hivi ndivyo ulivyokuwa mjitama wa masahaba. Tarahum rukaan sujada, utawaona wao ni wenye kurukui pamoja, wakisujudi kwa pamoja, swala yao kwa nyuma ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam, wakiyafanya mambo hayo kwa pamoja. Wanatafuta nini? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakizitafuta fadla kutoka kwa Allah na radhi. Simahum fi wujuhihim, simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao ziko juu ya nyuso zao Kutokana na athari ya kusujudu. Hivi Allah subhanahu wa ta'ala anapotuambia, anasema dhalika mathaluhum fi at-Taurah, huo ndio wasifu wao uliotajwa ndani ya Taurati, kwamba hawa masahaba hata kabla hawajazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa, hajatumwa, hajaletwa kwa watu, kwenye Taurati ya Musa Allah alishaandika wasifu wa masahaba wa Muhammad namna utakavyokuwa. Dhalika mathaluhum fi at-Taurat wa mathaluhum fi al-Injil, na mfano wao uliopo, wasifu wao uliopo katika Injili, kazar'in, wao ni kama vile mmea, kama ni mtende au mmea wowote, lakini kazar'in ni kama mmea, akhraja shat'ahu, uliotoa mashuke yake. Mmea umekuwa ukayatoa mashuke yake, faazarahu, ule yale mashuke yakautia nguvu ule mmea, fastaghladha, ukawa mnene, fastawa ala suqihi, ukastawi juu ya kigogo chake, lile shina lake. Mmea ule ukawa yujibu zurraa, unawapendezesha wale walioulima walioupanda. Akiutazama mtu mmea wake umestawi vizuri, umetoa mashuke vizuri, umenenepa vizuri, yujibu zurraa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwa wasifu huo, liyaghidha bihimul kuffar, ili awatie chuki, awakasirishe kwa hao masahaba, awakasirishe makafiri. Makafiri wakisikia habari za masahaba wao wanapata chuki, wanakasirika, hawapendi. Ndio maana amewataja kwenye Taurati na amewataja kwenye Injili kwa wasifu mzuri. Vipi wewe utawachukia watu waliomnusuru mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, waliomuhami? Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Allah anamwambia Allah, yeye Allah ndiye aliyekutia nguvu wewe kwa nusra yake na akakutia nguvu wewe kwa waumini, kwa kuwa una watu kukunusuru. Sasa vipi wewe wawachukia watu kama hawa, kama wewe huna ukafiri katika nafsi yako? Muislamu wa sawasawa hawezi kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kusema neno la kuwatweza masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hawezi kufanya hivyo? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumuombe atuondoshee sisi chuki na bughdha kwenye nyoyo zetu, tusiwachukie hao masahaba, na kwa sababu wao ndio walioinusuru na kuibeba hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi leo nashangaa sana kuona kuna baadhi ya watu na Uislamu wajidai wana mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wale marafiki zake na wale watu waliomnusuru hawana mapenzi naye, au watukanwa na wao wapo mkodo wa macho wanaangalia, au wako tayari kuwachukua watoto wao wakawapeleka katika marakizi na vituo vya watu wenye kuwafundisha watu kutukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu wao wakaona kwamba hilo halina neno. Halina neno vipi? Mtoto amekuja na joho lake na kilemba kikubwa kama tairi ya gari, anasema Abubakari laanatullahi alayhi, wewe umetulia tu, utampeleka vipi mtoto wako mahali kama hapo? Sasa watu wanafanya hivyo. Hili ni jambo baya kabisa, si jambo zuri.